Kwenye mpira, lakini kwenye muziki huku pia si tunampicha kwenye picture nyingine pia kwa ule unoma wake ambao yuko nao.
Yeah.
Mimi nimemsikiliza vizuri sana kwenye kitanda, ukizungumzia Star, ukizungumzia ngoma ile fanya na J Mo ile inaitwa Tuliachanaje.
Mm.
Unaona vile ambavyo mwana kila sehemu mashuti anayopiga unaona haya.
Mm.
Bwana tarehe 19 mwezi wa 12 Foby Alitubless na dundo linaitwa Mi Alma.
Mm. Mi, Mi Alma.
Magoma fulani hivi Morito Karito Katatatito.
Mm. Mm. Ah, Pasito.
Bwana huko bwana Foby Alitubless. Sasa ukipita kwenye YouTube kwenye ile kazi pale ambapo ipo, sio mbaya.
Mm. Mm.
Mimi napenda vile ambavyo mashabiki tunaendelea kusupport kile kizuri ambacho wanetu wanakifanya. Kwenye comment wana wamezungumza mambo mengi sana, lakini baadhi ya comment zinazungumza vile ambavyo watu wanatamani kuona Foby anafanya kazi na Alikiba. Kuna watu wanaenda mbali wanasema Foby basi remix la Mia Alma, fanya basi hata na Alikiba. Nikamuuliza bwana Foby, unapitaga kwenye comment, watu wanatamani kuona unafanya kazi na Alikiba na wasanii wengine kwa sababu tunajua wewe mtu noma. Hizi comment unaziona Foby? Haya ndio alikuwa majibu yake.
Naona comments nyingi sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia comments na mara huwa na reply, wakati mwingine naweza nisimjibu mtu public, lakini nikampata DM nikamjibu, umeelewa?
Yes.
Hivyo ndo namna ambavyo mimi nipo. Nimeona comments nyingi sana, ni watu wananiambia nifanye collab mara hizi, labda remix ya Kaya Alikiba.
Yeah.
Mara huwa wanaona Kiba ni mtu ambaye mimi ananikubali sana yule brother, na mi of course namkubali sana. Wengi naona wanaongea hivyo, lakini nawaambia ipo siku tu itatimia na tutafanya kazi na watu wote ambao wao wanaoishi mimi nifanye nao kazi.
Yeah bana, ipo siku bana itakuja, na mimi ninachofurahi ni kwa sababu wasanii wa Tanzania unajua sasa hivi yani tuna share mambo mengi sana.
Yeah.
Watu wana share, unaona vile ambavyo wanasafiri pamoja, wanakaa pamoja. So ili collab mimi naliona na nalitegemea.
Mm.
Unoma wa Foby tunaufahamu, unoma
Amen.
Sawa mtumishi.
wa Alikiba tunajua vile ambavyo yupo, so tunategemea.
Mm.
Ukimfuatilia Foby kwa karibu na hizi kazi ambazo nimekutajia mwanzo, Foby mara nyingi huwa anakuja na vitu tofauti. Yani vitu vipya. Foby pia ni moja ya watu ambao wapo wanatuleteaga kwenye muziki wake.
Mm.
Wakati ametoa kazi na ilikuwa na Karin, ukijaribu kusikiliza yale majibizano unaona kuna kaubunifu fulani.
Mm.
Foby akaja na ngoma nyingine na mabadiliko. Daily amekuwa sio muoga wa kufanya vitu vipya. Nimemuuliza pia why Foby? Kuna watu wanaogopa mwanzo wa mwaka kama huu, kuna mtu anataka abadilishe biashara tu. Anawaza mpaka leo tarehe 28 unajua hajapata jibu.
Ah, kabisa.
Mm.
Foby, kwa nini wewe sio muoga?
Of course nafikiri ndio kipaji chenyewe kinazungumza, na pia yani unajua ukishapewa kipaji na unakifanyia kazi vizuri hutakiwi kuwa muoga. Mtu ambaye anaweza kuogopa ni yule ambaye ana wasiwasi labda na talenti yake na nini, umeelewa? Kwa hiyo mimi huwa sina wasiwasi kuingia hata katikati ya mtu amefanya kitu, basi mimi naweza tu kuachia kitu changu na kikapata nafasi, umeona? Kwa hiyo utagundua kuwa mimi nilikaa kimya kwenye game miaka karibu mitatu, ambapo pia hapa katikati kulikuwa na miziki ambayo inafanya vizuri ya hiyo wanaita mapiano, lakini mimi nimetumbukiza wimbo wangu katikati ya nyimbo zinazofanya vizuri na umefanya vizuri, hata Mialma pia, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo na sijai kuwa muoga.
Asante, nimeona tabasamu la kiki zuri kweli.
Ah, so mchezo eh. Kwenye hiyo hiyo katikati ya mapiano nao katoa chako.
Yes. Sio swala dogo.
Ah, sio swala dogo na sio rahisi sana kwa sababu unajua kuna wanamuziki wachache sana ama wasanii wachache sana ambao waliweza kuescape hiyo sehemu ya amapiano.
Mm. Mm.
Kwamba eti ule upepo wa amapiano wakati ambao unapepea na wao pia wasitoe ngoma.
Yes.
Ah, kwa sababu wengi walikuwa wanaenda na trend.
Yes. Ulikuwa umo umo tunakaa umo umo.
Umo umo, yes.
Basi lini TV mimi nipande basi.
Sema kwenye ile dude lake ambalo alitumbukiza katikati ya mapiano kwenye upande wa video. Mimi nilipiga naye story by the way, tulipiga naye interview ndefu sana. Kuna clip ilikuwa inamuonyesha yeye hataki kucheza na video vixen. Umeona? Sasa director akawa anamlazimisha pale, manager pia akawa anamlazimisha. Bana Foby vipi? Akawa anaondoka, akasusia kabisa video akaondoka. Baadaye nilipomuuliza kuhusiana na ile clip ilivyokuwa inasambaa, akasema yeye sio mambo zake. Hiyo afanye kazi. Hasa kukatikiwa katikiwa, unajua sio kila mtu anaweza akamkatika katikia mtu akamkumbatia ili ionekane video ndo nzuri na nini, hamna. Iwe kawaida tu kwa sababu
Kwani wao kwa nini walileta video vixen kwenye hiyo video?
kwenye hiyo video.
Walienda kufanya nini? Kama anajua alikuwa hawezi kudance na mtu.
Kwa majibu ya Foby ni kwamba sio kila video unaweza ukamkumbatia mtu ukambambia ndio ionekane video bora.
Mimi nimekuelewa. Kwa nini walienda? Kwa sababu unajua zile ni scenes zinapangwa, eh. Sio kama eti wimbo unakuwa played tu and then watu wanaanza kucheza.
Kila mtu anajiamulia tu.
Ah, ah, kila mtu na step yake. No, haiwi hivyo. Ni scenes zinakuwa zimetengenezwa.
Left, right, stop, touch.
Kwamba hapa mtafanya hivi, hapa mtafanya hivi. Sasa why kwenye video ionekane hivyo?
Yaani kwenye kukumbatia pale ndo alistaki akasema bana mimi.
Hiyo scene ya kuiona. Wanapotengeneza hizo scene mbona hakusema kwamba bwana hii scene toeni, sitaki. Bwana director hii hapana hii.
No, inaweza kuwa pia kiko unacheza mbele yangu, lakini sio lazima mimi nikukumbatie.
Ah.
Sijui umeona? Hasa kile ambacho cha kukumbatia sijui kukamatia, maana yake unajua tena Bunyele bunyele. Akaona mimi siwezi bana hizi mambo.
Zero distance.
Zero distance hapana. Wewe tufanye kazi.
I don't know.
Da.
Kiki influencer ambao wako sasa hivi Tanzania wamewahi kukufanya upende wimbo au uchukie wimbo, yani kwa maelekezo yao?
Kwa maelekezo ya influencers? Hapana.
AP?
Mimi sijawahi.
Yani ma influencer labda unaenda sehemu unakutana na influencer mmoja mkubwa kaandika pale, hii ngoma mbaya, na wewe ukasema hii dude baya, siendi kusikiliza tena. Ishatokea waka
Wakati kuna ngoma tumeanza nayo hapa ya Butihama ya kwa weusi, tulipiga story mingi sana na Kiki hapa kuhusiana na mistari, lakini pia tukaja flow na vitu kama hivyo.
Butiama.
Unapotaka kufanya kitu chako bonda, fanya, no mara watu watazungumza nini, lakini pia comment chukua, zifanye kazi nzuri, zifanye kazi mbaya, achana nazo, lakini as long as kuna kitu chako umefocus kwenye kitu chako unachotaka kukifanya, kwa sababu mpaka unatoa ngoma umekaa bana, umetulia, yani umeumiza kichwa.
Mi nataka kwa wewe ambaye ni shabiki unaenda kusikiliza, wale wameshawahi kukufanya wewe ukafanya maamuzi yani ya hii ngoma kali au sio kali kupitia mawazo yao.
Tuweke mfano kama Doto Magari au Mwijaku.
Au Mwijaku.
Labda ushai kusikia kuna wimbo fulani anauongelea kwa ubaya ama kwa uzuri, ikakufanya wewe upende sana huo wimbo.
Nyingi tu.
Au uchukie sana huo wimbo.
Inawezekana.
Inawezekana eh? Basi Foby bana ana ushauri kwa nyinyi mashabiki ambao ma-influencer wanawayumbisha kwenye kusikiliza wakati na wewe una sikio lako.
Ni kitu ambacho naweza kuwashauri mashabiki ni kwamba mtu asiende kucomment kwa sababu mtu mwingine kasema. Mtindo wa kufata nani kasema, hususan tunatafutaga sana hawa ma-influencer, ndio huwa tunafuatilia maneno yao. Yaani nikupe mfano, Mwijaku akisema hii ngoma kali, watu wote wanaifuata hiyo ngoma, umeelewa?
Yeah.
Watu wengine, ma-influencer wengine, yani hivyo kuna watu ambao huwa wanawafatisha. Mimi naomba mtu awe anakaa mwenyewe ndani kabla ya kwenda kucomment sehemu labda ngoma mbaya au ngoma nzuri au ngoma iko hivi au hichi kitu kipo hivi. Hebu kaa kwa kutafakari mwenyewe kwanza. Kaa utafakari, jipe muda, sikiliza mara mbili mara tatu, then ndio uende ukatoe comment. Hiyo itasaidia sana kuliko kuona kwenye peji ya mtu fulani kasema ngoma kali, basi na wewe unaenda tu kwenye peji ya mtu mwingine unaenda labda kutukana au kuongea tu kitu bana ngoma hii ngoma mbaya kali ya mtu fulani, mbaya sana. So kabla huja comment, hebu kaa na kutafakari kwanza jibu ambalo unataka kulitoa kwa mtu ambaye huyo unaoenda kumcomment, umeona? So hicho ndio kitu kitakuwa bora sana nafikiri.
Au vipi 2025 hii hapa, moja ya ujumbe ambao mimi nataka pia mashabiki wengi sana tuwe nao kichwani. Comment hii hapa ambayo ameachia Mwanetu Foby bana.
Yes.
Yani usiumbishwe. Hebu wewe mwenyewe jipe nafasi. Alafu huko kwenye kusikiliza usisikie ngoma, sikiliza ngoma ili upate yale madini ambayo yanapatikana pia kwenye haya matrack. Usikaje unatoa madude noma sana ujue.
Yeah.
Bana.
Tumalize kwa Foby.
Yes.
Ana ngoma yake mpya inabidi tukaisikie. Sasa before tujaisikie hiyo ngoma bwana, nimeona history ya kwake Bright Music.
Ndivyo.
Mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wamefanya poa sana kipindi fulani hapo wakati ambapo alitoa ile ngoma yake akiwa na Nandy.
Bana we, bana we. Na Nandy, yes.
Yes, lakini kuna ngoma nyingine aliimba na Belle 9 zilikuwa zimefanya fresh kinoma noma.
Belle 9.
Nyingine pia ambazo alifanya mwenyewe zilikuwa ni ngoma poa. Sasa nimeona post yake ya Instagram ambayo anasema kwamba natafuta boss, yani management, mashabiki zangu ili wawekeze kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu kwenye mziki wangu.
Jolie.
Mambo hayaendi bila management.
Unajua mambo hayaendi. Na ukiona mpaka mtu unajua amefikia hatua ya kuzungumza, maana yake tayari
Yeah.
Na huyu hataki manager, huyu anataka management.
Tuendelee bwana.
Wewe unaweza mkaa mmestaki, lakini mimi nina maana kubwa sana. Hataki manager.
Mwangalie Saji kwanza.
Namsikiliza. Hataki manager. Unajua manager si anaweza bonda ukaenda peke yako tu.
Ndio.
Management ni crew mzee wangu. Yaani lazima ujue kabisa huyu mtu wa mavazi, labda huyu mtu mzee wa kunipeleka studio, wa kufanyaje, kufanyaje. Hiyo ndio management.
Asa unajua kwa management, kwa mfano kwa Bongo hizo management za hivyo ziko chache sana. Yaani hata tano hazifiki. Sijui umenielewa. Kwa hiyo
Sasa kama manager mbona wengi?
sasa ni mara 10 unajua tuanzie hapo. Yaani mara 10 kama lengo ndo hilo kama ambavyo wewe umewaza, ni mara 10 kwanza tuanze kutafuta watu ambao unajua Bright ana talanta kubwa sana. Kila mtu anafahamu. Yaani ana uwezo mkubwa sana na mimi nafikiri ni kipindi tu fulani ambacho anapitia. Kubwa ambalo inabidi tubaki nalo hapo hapo ni yeye kwanza asikate tamaa, yaani asiingize miss. Akiingiza miss yeye tayari si anatutoa. Kwa sababu mashabiki wake bado wapo. Sasa hivi kwa kuanzia kwa haraka, yeye atafute mtu ambaye tunaweza tukaonyeshana njia, tukashikana mkono. Umenielewa? Inawezekana huyo akuja na mahela haya kukupeleka kwenye management tukafanya madude makubwa, asije haraka, lakini tayari tuwe na njia ya wapi tunaweza tukaelekea. Kwa sababu ukiwa na mtu wa karibu, hata huyo meneja mmoja, mnaweza hata KP mkawa mna utaratibu bwana, sisi kila Jumatatu tunatembelea maofisi haya watu. Tunazungumza kuhusiana na talanta yetu. Mimi nikaibe. Sina kipaji hichi. Saidieni.
Sema mimi naamini kitu kimoja bonda kwenye muziki.
Yaani muziki, uchawi mkubwa wa muziki ni kazi nzuri tu.
Of course, lakini bila promotion pia kazi nzuri inakaa tu kapuni.
Na bila promotion inakujaje Bonda? Bila promotion mkwanja. Yaani kama una hela inamaanisha promotion huwezi kufanya kama una mkwanja. Kwa hiyo shida kubwa inayokuja hapo ni kwamba artist wengi wanafanya vizuri, sio kama wanafanya vibaya, wanafanya vizuri sana na wana ngoma kali sana na wanafanya vizuri sana kwenye game, lakini shida inakuja kwenye mkwanja. Mkwanja ndio unakuwa tatizo. Wewe umezungumza
Sasa no, tukiwa wawili tunaweza tukapeana. Unajua unaweza kukaa peke yako, sometimes wewe ni package imekamilika. Lakini kuna muda unahitaji tu madini, mtu akuongezee yani kwamba bana hivi hapa mimi kumekuja hapa tunafanyaje? Nani tunaweza tukamfuata? Wale psycho yangu nishawafuata fuata sana. Nani tunaweza tukamfuata? Ukiwa na mtu wa karibu kukusaidia, ambaye anaweza kasimama kama meneja, mnaweza mkafunga safari. KP mimi sitaki kuamini, yani Brighton anatokea maskani kabisa Morogoro, si ndio?
Ifakara huko.
Ifakara. Lakini ukienda Ifakara sasa hivi Morogoro kunavyo viwanda. Ukija Dodoma hapa kuna viwanda vingi. Yaani wewe njoo na dau lako dogo tu. Dogo tu sana bwana. Mimi ni mtu fulani, lakini nataka kufanya kazi na kampuni hii ya wine. Kwa kiasi kidogo sana. Tunaanzia hapo. Na huyu meneja mmoja, kwa sababu wewe inawezekana umewaza kuna sehemu umefika mwisho. Tuongeze akili. Kwenye akili mbili
Kuna kuwa na 22.
sio pilipili. Bwana, ngoma ya Foby hapa inaitwa Mi Alma. Watu wameomba pia collab ifanyike, remix itoke na Alikiba. Wewe utatuambia pia kupitia 0739 103 jipende.
103 300.